Ukisoma Warumi sura ya 8 mstari wa 35 mpaka wa 39, Biblia inasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Ujumbe wangu siku ya leo natamani nikwambie kwamba usikubali kutengwa na upendo wa Kristo. Usikubali dhiki kutoe kwenye upendo wa Kristo. Paulo wakati anazungumza maneno haya alikuwa amekwisha onja upendo wa Kristo, ameshaona uzuri wa Kristo. Anazungumza maneno haya akiwa anamfahamu Kristo kwa undani, akiwa anaufahamu uzuri ulio katika Kristo Yesu. Ndio maana anasema ni nini kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Usikubali kutengwa na upendo wa Kristo kwa sababu ya dhiki. Usikubali kutengwa na upendo wa Kristo kwa sababu ya njaa. Usikubali kutengwa na upendo wa Kristo kwa sababu ya marafiki. Usikubali kutengwa na upendo wa Kristo kwa sababu ya ndugu. Ukikubali kutengwa na upendo wa Kristo, maana yake wewe si wa Kristo. Unajua kuna wakati mwingine kazi zetu zinaweza zikatutoa kwa Kristo. Ukaipenda kazi yako kuliko Kristo. Kwa maana hiyo unaifanya ile kazi kama ibada ya sanamu katika maisha yako. Wakati mwingine unaweza ukapenda mke kuliko Kristo. Maanake unamfanya mke kama ibada ya sanamu katika maisha yako. Inawezekana ukapenda watoto kuliko Kristo. Ina maana wale watoto wanageuka kuwa sanamu katika maisha yako. Usikubali chochote kikutenge na upendo wa Kristo. Kristo alikupenda ungali bado una dhambi. Alikupenda hivyo ulivyo. Endelea kumpenda, endelea kumuishia, wala usikubali kumkosa kwa sababu ya kitu chochote. Mungu akubariki sana na kubariki na nakuombea. Mungu akusaidie. Amen.